Kuwapongeza sana kwa sababu nachoamini kwamba leo imekuwa mara ya kwanza kwa nyinyi wenyewe binafsi kuandaa na hali imekuwa katika mtindo huu. Nachoamini kama mtafanya tena, maana yake mashindano haya yatakuwa makubwa zaidi. Mimi pamoja na madiwani wenzangu pamoja na viongozi wengine wa halmashauri ya manispaa Iringa, tunachoweza kuahidi kwamba ikitokea tena mtaandaa mashindano kama haya, sisi tutakuwa mbele kusupport kama ambavyo kwa kiwango kidogo tumesupport kwenye haya mashindano ambayo mmeyafanya leo. Kwa hiyo niwape moyo kamati, mmefanya jambo kubwa sana, ni jambo lenu. Nilikuwa namsikia MC mwanzoni alikuwa anatajataja kama waandaaji wengine. Hapana, jambo hili mmeliandaa nyinyi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa kuliandaa. Na sisi kwa maana ya mimi meya pamoja na madiwani wenzangu, mbunge, mtakapohitaji support kwenye kufanikisha jambo hili, sisi tutatoa support kama ambavyo tumetoa support leo. Ndugu zangu ambao mpo hapa, timu hii ya maandalizi ilikuja wiki moja tu iliyopita pale ofisini kwangu, wakiwa wanaonyesha nia ya kulifanya hili, lakini walikuwa hawajui wataanzia wapi. Kwa hiyo wao wakatuomba sisi kama ofisi ya meya, moja, tusapoti hizi jezi hivi mnaita bibs mlizozivaa, na sisi kama ofisi ya meya tukakubali kusapoti hivi kwa sababu tuliona ni kwenye gharama ambazo tunamudu. Lakini pili, walituomba tusapoti zawadi kwa kiwango ambacho kwa kweli tukasema sisi tutasapoti kwa kiwango ambacho kipo kwenye uwezo wetu, ambapo wao walituomba zaidi, lakini mwisho wa siku tukakubaliana tutatoa kwa mshindi wa kwanza 300,000, mshindi wa pili 150,000 na mshindi wa tatu shilingi 75,000. Kwa hiyo walituomba tufanye hivyo, na kwa kweli tumesupport kwa kadiri ambavyo wao wameomba, japo matarajio yao yalikuwa juu sana, lakini kwa hili la leo tukubali kuchukua zawadi hizo. Kwenye kipindi kingine tutajitahidi kufanya kwenye zawadi kubwa zaidi ili hamasa iwe kubwa kubwa zaidi. Lakini waandaaji pia ni waombe, kwenye wakati mwingine yaandaliwe mashindano ambayo ni makubwa zaidi haya. Lakini niwaombe pia kuwe na makundi mawili. Tuandae mashindano ya shule zetu za sekondari, lakini tuandae mashindano ya watu ambao wako nje kabisa ya shule. Hayo mbona mmeshangilia sana hiyo? Aha. Kwa hiyo ni shauri tufanye hivyo, na hata kwenye shule tufanye ya primary school, tufanye ya secondary school na tufanye ya nje ya shule. Tusiogope. Najua mwanzoni mlikuwa na wazo hilo, lakini mliogopa kwa maana ya gharama, hamna uwezo nazo. Lakini mimi pamoja na madiwani wenzangu, mbunge pamoja na viongozi wote, mkiandaa tutakuwa tayari kusupport. Kama ambavyo leo tumesupport kwa kiwango hicho kidogo, kutoa bibs, kutoa muziki, kutoa zawadi hizo, na tutafanya kwenye msimu mwingine.
Kwa majina naitwa Jairos John Mkadange. Mimi nikiwa kama refari wa rede katika hii rede, mimi nimejifunza rede mwaka 2019, kipindi kulikuwa kuna mashindano ya rede ambayo yalikuwa yanaitwa Fadhili Ngajilo ya rede. Kwa hiyo mimi nilijifunza kupitia pale na nikaomba yule refari aliyokuwa anachezesha mashindano ya kipindi kile na mimi aweze kunifundisha niweze kujua sheria za mchezo huu. Kwa hiyo baada ya hapo mashindano ya mara ya pili aliandae mwenyewe Ngajilo, kwa kuwa refari aliyokuwepo wa mwanzo alitoka Dar es Salaam, ikabidi mimi nifundishwe sheria zote. Mashindano ya pili nikachezesha mimi, na sasa hivi pia ndugu yetu Meya Ibrahim Ngwada wa Manispaa ya Iringa ameanzisha, ikabidi pia nitafute mimi mwenyewe. Ni hivyo.
Kwa majina naitwa Sofia Mbaga na nimeshiriki timu ya Makorongoni nikiwa kama team captain. Na michezo kama hii kwangu kupata kwanza fursa, ina maana najifunza vitu vingi. Kwanza tunasema michezo ni afya, alafu michezo ni furaha. Kwa mimi binafsi nimefurahi Pia nimeitesti afya yangu, na kitu kingine kikubwa ambacho nimejifunza kwenye michezo ya leo ni kujuana na watu mbalimbali na kujua tabia zao zikoje na namna ya kuishi nao.